Muda uliobaki ndio muda sasa wa kuonekana tu wamoja zaidi. Tunahitaji utulivu zaidi sasa hivi kuliko huko nyuma tunakoelekea. Itakuwa ni jambo la ajabu sasa hivi tunaanza kukimbizana, mnaanza kuhangaika kumtoa mwenyekiti wa kata kwenye nafasi yake. Ni jambo la kusikitisha sana tukifanya sasa hivi. Unakuta wanamwazimia mwenyekiti wa CCM watu wamtoe sasa hivi. Katibu, naomba sana mzee wangu, tuwaache wenyeviti wafanye kazi. Wafanye kazi. Tuwaache wafanye kazi. After all ni wachaguliwa. Lakini watu wanang'ang'ana katibu sasa hivi atoke leo. Katibu mtendaji hapo wa kata wa CCM atoke leo, mizengwe mizengwe tu ya siasa, propaganda ya siasa jamani. Tutaumbisha chama chetu. Huu ni wakati wa kubaki watulivu sana. Wanang'ang'ana mwenezi huyu atoke, hatufai, mwenezi huyu hatufai. Waliomchagua ndio maana walimweka pale. Kama kuna jambo, tuna taratibu, tuna kanuni, tuzingatie kanuni. Lakini jambo kubwa, tubaki watulivu. Kusemwa sisi viongozi wa kisiasa tunasemwa sana. Tunasemwa sana. Lakini lazima tuwe waangalifu kuwa na makundi. Ni lazima tuwe waangalifu kuwa na makundi. Kuwa na makundi kama kiongozi ni kudhoofisha chama chako. Haki ya Mungu, mimi ni mbunge. Tembeeni, mtu atajinasibu mimi rafiki yake nini, lakini sina kundi kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Wewe ukinitukana utatukana wewe, utajichokea. Utajichokea tu. Sina kundi. Sina kundi. Lipi? Kundi langu mimi ni la CCM. Sasa tukibaki hivyo tutabaki imara. Ndio maana mimi nasema hata wagombea ndugu zangu wacha waje. Bakuni ne komo nale. Wataniacha nilivyo. Kwa sababu ni wana CCM. Na mimi ningependa demokrasia ndugu zangu. Tuna vijana wengi wazuri wasomi. Acha waje. Muda ukifika acha waje wafanye kazi, wajipambanue, chama kitatupima, si mtatupimaga. Kama tumefanya vizuri mtaturudisha tu. Yaani mtaacha kweli kunirudisha na mamiradi yote zimeleta na Dr. Samia kweli mtakuwa ajabu kweli. Mtakuwa ajabu sana. Mtachagua mtu wa namna gani sasa? Huo ndio utaratibu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tubaki wamoja. CCM oye. Ndugu zangu, kutofautiana sio kugombana. Kutofautiana sio kugombana. Mimi nikimsikia leo hii kwa mwenyekiti wa kata fulani hampendi mbunge, hapo nitasikitika kama ni leo, kwa sababu mimi naye ndio tunafanya kazi moja. Lakini filimbi ikishapulizwa, kega ibunge sasa kwa heri, na mimi narudi Nyambogo, wewe uende huko, uende huko, wewe sambaeni tu nendeni mkitaka sawa. Lakini kwa sasa hivi bakosha fidima kibakoshe hapa, huo kweli. Ikifika wakati sitafanya tu, eti Kajuna, ukifika wakati tutafanya, lakini sasa hivi si bado. Mpigie makofi Kajuna amekubali. Ndio taratibu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie hakuna kitu kizuri kama kubaki wamoja, kama kubaki watulivu. Na mimi sitaki sana kuingia huko, lakini lengo langu ndugu zangu la pili ni kuja kuwapongeza. Niwapongeze wako ambao tumekaa karibu miaka 10, wako ambao tumekaa karibu miaka 5, wako ambao kwa kweli tumeshauriana hata kabla ya hapo. Kwa ujumla wake mimi mmenifaa sana viongozi. Nawashukuru na asante sana. Kwa hiyo kwa muda uliobaki huu tufanye kazi zetu za chama, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuwasaidie wananchi wetu na sisi wenyewe tujiweke vizuri. Muda wa uchaguzi ukifika, la msingi kabisa ambalo nalitanguliza kwenu, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa pesa alizotupa, kwa miradi aliyotupa, kwa alivyotutembelea, jamani tukampe kura za kutosha. Huo ndio ukweli. Kweli kabisa. Na ndio maana tunasema Dr. Samia miaka mingapi tena? Mitano. Mingapi tena? Mitano. Sisi wabunge tutapitiaga humo humo. Humo humo tu. Sisi tumefanya kazi naye bana. Kuna shida gani? Kwani waombe, ni waombe. Tukaimbe hivyo.